Tayari tuko mwaka 2024, mapambano yanaendelea, harakati pia zinaendelea, na mimi siku zote huwa nakwambia usiache kufanya. Stick katika kile ambacho unakifanya, niamini mimi, trust, ipo siku utatoboa tu, alafu kila kitu kitakuwa sawa. E bana, kama kawaida Blue Chawa, B Baba fundi majumba, Baba Levo huwa hapitwi na jambo lolote ambalo linamhusu bosi wake Diamond Platnumz ambaye siku hizi pia anamuita babake mlezi. Sasa mara tu baada ya kuingia 2024, Baba Levo ameamua kumtakia heri ya mwaka mpya, lakini pia kumpa sifa zake Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram hapo jana Baba Levo aliposti picha ya Diamond, lakini pia kwenye caption alisindikiza caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Ameandika "Happy New Year baba yangu mlezi", akamtagi pale Diamond Platnumz. Nataka nikuambie kitu kimoja tu, 2023 umefanya kazi kubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Kaweka na emoji za shukrani pale, akamwambia kolabo zote zimehit, ngoma zako zote zimeenda international zikiongozwa na Shu. Lakini kwa mwaka 2023 hiyo anaendelea kumpa sifa zake Diamond Platnumz. Kwenye posti ya pili pale akaja akachukua screenshot ya wimbo wa Diamond Platnumz ambao aliuachia mwaka jana, mwaka 2023 mwanzoni. Wimbo huo unaitwa Yatapita na ulikuwa wimbo ambao uliachiwa mwezi wa pili, unaitwa Yatapita. Lakini pia aka screenshot pale YouTube wimbo wa Harmonize Konde Boy, wimbo unaitwa Single Again ambao pia ulitoka mwezi wa tatu mwaka huo huo 2023. Alafu hizo hapo ngoma zote mbili ukiangalia, Yatapita Diamond Platnumz ina watazamaji milioni 44 kwa miezi 11 iliyopita, lakini ukija kwenye wimbo wa Single Again wa Harmonize una watazamaji milioni 25 ndani ya miezi 9 iliyopita. Hivyo kwenye caption akaja akaandika "Numbers hazidanganyi", kaweka na emoji za vicheko, alafu akaandika "Jitekenyeni mkimaliza mje tucheke wote hapa." Hicho ndicho ambacho amekiandika Baba Levo. Watu wametafsiri kwamba hili ni dongo kwenda kwa Konde Boy kuhusiana na kwamba watu wengi wanahitaji ya Single Again kama ndio wimbo bora kwa mwaka 2023 na ni wimbo wa Konde Boy. Sasa yeye Baba Levo ameconnect dots kwa maana ya kwamba kachukua tu wimbo mmoja wa Diamond Platnumz ambao ni Yatapita, kauangalia jinsi ambavyo umepata watazamaji wengi pale YouTube milioni 44, then akachukua Single Again wa Harmonize ambao unasadikika kwamba ni wimbo uliofanya vizuri, then ame screenshot pale unaonyesha ni watazamaji milioni 25 ndio wameenda kuutazama pale. So kwa numbers kama hizo hapo, kiuhalisia ni kwamba Yatapita inaonekana imefanya vizuri kwa kuconsider zaidi namba. Kwa mujibu wa Baba Levo sasa yameonyesha kwamba Diamond Platnumz still ni the best kuliko Harmonize kwa numbers ambazo zinaonekana pale, ambazo zinasomeka pale YouTube. Amepata watazamaji wengi kuliko wimbo wa Harmonize. Sasa wewe pia unayo nafasi ya kucomment kwa mwaka 2023 kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy, nani amefanya vizuri, nani ameutendea haki mwaka huo, nani anastahili kupewa sifa za kuwa msanii bora, lakini pia msanii ambaye amefanya vizuri kwa 2023, tukiwa pia tunaendelea kusubiria kazi nzuri kwa mwaka 2024. Tuandikie hapo kwenye comment maoni yako hayo hapo, lakini kumbuka pia kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na marafiki, pia waweze kusubscribe YouTube channel yetu ya VOT Media kwa ajili ya taarifa na updates nyingi zaidi. Mimi ni Mosha Prasta, bye bye.